Mtazamaji wa Aminifu TV, karibu uweze kushuhudia tukio zuri kabisa ambapo shirika la Wabenediktini Abasia ya Ndanda leo wamepata vijana 9 walioweka nadhiri. Kuna walioweka nadhiri za muda mfupi, yani za mwaka mmoja, hao walikuwa ni vijana 5, na kuna walioweka nadhiri za daima ambao walikuwa 4. Basi ilikuwa ni sherehe kubwa, nderemo, lakini leo pia ni sikukuu ya Mtakatifu Benedikto ambao ni somo wa shirika hili la kimataifa ambalo liko duniani kote, na ni shirika anasema mwanzilishi wa maisha haya ya kimonk, maisha ya utawa ndani lakini pia na umisionari. Na utaweza pia kushuhudia jinsi brass band ya shirika hili kati ya mabradha ambao kwa kweli usiache tazama, lakini pia mwalike kijana mwingine ambaye anajisikia wito kuwa mtawa wa kiume, lakini pia shirika ambalo linatoa fursa pia kwa wale ambao waliitwa katika daraja takatifu la upadri, wanaweza kujiunga na shirika hili, hapo hapo akawa ni mtawa, halafu akawa ni padri ambaye anamtumikia Kristu katika shamba lake. Tunaambiwa mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache, kadiri ya mwinjili Luka sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 6. Hivyo basi ni fursa pekee utaipata kwa Aminifu TV pekee, ambapo unaweza ukasubscribe halafu ukaendelea kupata matukio mengi kama haya na kujuzwa mambo mbalimbali ya maisha ya kiroho, safari yetu ya hija kuelekea mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari za jioni.
Njema kabisa. Mimi naitwa Pasco Maziku wa Utuma Familia ya Nyumba Aminifu. Nimefurahi kushiriki leo sikukuu ya Mtakatifu Benedikto, lakini ni siku njema kabisa ambapo nawe umeweka nadhiri za muda. Sasa nitaomba ujitambulishe hapo, tuambie mawili matatu juu ya kuweka nadhiri. Maana yake nini kuweka nadhiri za muda?
Sawa, asante. Kwa majina naitwa Bruda Pakomio Gervas Siwale OSB kutoka Parokia Familia Takatifu, Jimbo Katoliki la Sumbawanga. Nikiongelea kwa upande wa nadhiri, katika shirika letu sisi kama Wabenediktini kuna nadhiri za aina mbili. Kuna nadhiri za muda na nadhiri za daima.
Ndiyo.
Nadhiri za muda ni kwa yule mtawa anayejitoa kwa muda maalum ambao umepangwa. Mfano kama mimi hapa kwa siku ya leo nimejitoa kwa nadhiri za muda za mwaka mmoja. Lakini kadiri ya miaka inavyozidi kuendelea, ninaweza nikaendelea kuzirenew nadhiri zangu, yani kuzifufua.
Ndiyo.
Lakini kwa anayejitoa kwa nadhiri za maisha, inakuwa ni maisha yake mpaka kifo.
Ndiyo. Yote.
Ndio.
Aha. Na nadhiri maana yake nini labda?
Nadhiri kwa tafsiri yangu naweza nikasema yani ni kama kujitoa mbele za Mwenyezi Mungu, nimeacha yote ya dunia, nimeukana ulimwengu, ninaamua kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Aha.
Ndio.
Ni kitu kizuri sana. Brother Pacome, mimi nimeshukuru kwa kusikia hayo na nimefurahi sana.
Ndio.
Sasa wewe leo unaweka nadhiri hizi au umeweka nadhiri hizi za muda kwa mwaka mmoja, na naweza kusema umeziweka ukiwa na umri gani?
Ndio.
Kwa sasa nina umri wa miaka 24.
Aha, kwa hiyo kumbe vijana wengi tu wenye umri huo au zaidi wanaweza wakajiunga na shirika lenu.
Ndiyo. Ndiyo. Inawezekana kabisa kabisa.
Kwa hiyo haijalishi umri.
Haijalishi umri.
Aha.
Ndiyo.
Na mtu akitaka kujiunga, kwa mfano, wewe unaweza kutuambia kidogo ilikuwaje wewe ukaweza kuwajua hawa na kuweza kujiunga na shirika lao?
Asante. Mimi kwanza kwa asili ya nyumbani huko Sumbawanga kuna abasia ya Wabenediktini wa Monaki wa Mvimwa.
Ndiyo.
Kwa hiyo kupitia wao niliweza kufuatilia aina za Wabenediktini ambao wapo hapa Tanzania, lakini nikavutiwa zaidi na Wabenediktini wa abasia ya Ndanda.
Ndiyo. Ndiyo. Aha.
Ndiyo.
Kwa hiyo ukaenda ukawauliza, wakakupa utaratibu wote.
Ndiyo.
Basi hakika yeyote ambaye atahitaji kujiunga na shirika hili anaweza akapata taarifa zaidi, kwanza kwa kushiriki au kwenda kuuliza katika basia yoyote au nyumba yoyote ya Wabenediktini wa Ndanda.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Nakushukuru sana brother, nikutakia utume mwema.
Asante, na mimi nakutakia siku njema.
Asante na hongera sana.
Asante sana.
Asante.
Asante, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Brother Ignas Peter Lyamuya, ni mtawa Benedictine kutoka Basia ya Ndanda. Kwa asili ni natokea Kilimanjaro, lakini nyumbani hasa nimekulia Jimbo Katoliki la Mwanza, parokia ya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu. Leo tarehe 11 Julai, kama ilivyo ada kwa Benedictine kote duniani, tunasherehekea siku kubwa sana ya Mtakatifu somo wetu. Mtakatifu Benedikto ni mtakatifu mkubwa sana hususan Ulaya, na ni mtakatifu maarufu sana hususan katika historia ya kanisa kwa upande wa historia ya monaki. Yeye ndiye tunasema mwanzilishi wa monaki na ndiye aliyeweka taratibu nyingi hususan kanuni yake ya Mtakatifu Benedikto kwa monaki. Kama ilivyo ada, leo tumesherehekea sikukuu hii na mimi ni mmoja kati ya waliofunga nadhiri za daima. Ndio tuna furaha katika nyumba yetu na pia tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya wito.
Ndiyo. Aha, mpaka uweke nadhiri za daima huwa unakuwa umesha kuwepo shirikani kwa miaka mingapi?
Kwanza unaanza malezi, nyumba ya malezi si chini ya miaka 3, na baada ya miaka 3 unafanya nadhiri za kwanza, na baada ya nadhiri za kwanza unajitafakari kwa miaka 6. Baada ya miaka hiyo 9, kwa mujibu wa katiba ya shirika, unaweza kuongeza miaka mingine 3 kuendelea kujitafakari, lakini mwisho ni miaka 9 kwa mujibu wa katiba ya shirika na pia sheria za kanisa.
Ndiyo.
Kwa hiyo kwa mimi nimekaa miaka 6 baada ya nadhiri za kwanza, na baada ya hapo nimefunga nadhiri leo za daima.
Ndiyo. Za daima.
Ndio.
Mimi nakushukuru sana na nikupongeze sana kwa kweli kwa hatua hiyo. Hakika vijana wengi watakapoona klipu hii na maelezo mengine juu ya Benedikto Mtakatifu, hakika wataenda na kujiunga na shirika lenu.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante, hongera sana na Mungu awabariki sana.
Asante na tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Nataka mama, tumsifu Yesu Kristo.
Sala ndo basi.
Milele amina.
Mimi naitwa Pasco Maziko, tuma familia ya Nyumba Aminifu. Nimefurahi kushiriki katika sherehe hii.
Niwashukuru sana. Sasa mimi sio wa kusema shukrani, kuna atakayesema,
Naomba ujitambulishe, utushirikishe furaha yako siku hii ya leo.
Kwa kweli nina furaha sana.
maana mimi sijapewa.
Unaitwa nani?
Na sijui kama atanigawia, labda basi awaambie mgawie na
Naitwa Mrs. Elvis Makundi,
Ndio.
brother 60 aliwapigia
nimetokea Dar es Salaam,
Okay.
kampeni.
parokia ya Mtakatifu Yakobo,
Piga chepeo.
Ndio.
jumuiya ya Mtakatifu Agostino.
Sasa nimeambiwa kuna mwakilishi.
Ndio. Wewe ni dada wa nani au ni
Mi ni mama mdogo wa Ignas.
Nimsikii mzee anakuja kusema kuna kijana yuko smart.
wa Ignas?
Ndio.
Ignas ni yupi hapo?
Please, karibu.
Ignas wa tatu, wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Kutoka kule kushoto.
Kutoka kushoto ndio.
Ah, aliyemeweka nadhiri za daima.
Ndio za daima.
Okay. Hongera sana.
Asante sana.
Haya basi, nashukuru sana.
Nashukuru sana. Haya.
Asante.
Shukrani. Haya.
Sambone, sambone na mene. Sambone, sambone na mene. Shangwe, shangwe.
Na mene na sambone na mene nungu anitenda sa sambone na mene. Shangwe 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 na mene na sambone na mene nungu anitenda sa sambone na mene.
Haya mambo sio ya huku, ndio yanatoka mbali. Hamuwezi au mnaweza? La, wapi? Haya, nitawashindanisha baadaye. Baba Bati, sasa nikukaribisha rasmi utufungulie ile part 2 ya kuserebuka, si ndio? Hapa ni mashangilio kwa kwenda mbele mpaka mtakaposema njaa inauma ndio mimi nita stop. Baba Bate, karibu fungue.
Ndugu zangu, napenda kuwakaribisha wote katika ukumbi huu baada ya kufanya adhimisho la misa vizuri. Pongezi bado zinaenda kwa wadogo zetu ambao wamejitoa kwetu na kwa pekee kwa wazazi wao na ndugu zao wa karibu. Na katika sehemu yetu ya pili hatuna mengi ninavyoamini, sababu watu wameshaanza kuona njaa. Hii nina uhakika sababu ni saa 8. Kwa hiyo tutafanya faster faster ili waweze watu wapate maji na chakula. Kwa hiyo naomba kufungua rasmi na MC naomba tuendeshe zoezi hili kwa haraka. Asante.
Asante sana. Sasa makofi mengi kwa Baba Bate. Asante sana. Unajua kidogo niingie maana wanaona walikuwa wanafanya mambo ya Songea. Bwela bwela. Bwela bwela dada. Ungani uwe mwene a a a aya. Sasa
Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Utushirikishe furaha yako.
Unajua kama vile mvua ya kiangazi.
Ndio, mimi naitwa Pasco Maziko, Utuma Familia ya Nyumba Aminifu, na nimefurahi kuwa Ndanda siku hii ya leo ambapo ni siku ya Mtakatifu Benedikto.
Ndio.
Sasa ni siku nzuri kabisa hii ambapo kwanza katika abasia hii ya Ndanda kuna sherehe kubwa kabisa hii ya Mtakatifu Benedikto, lakini imekuwa ni siku ambapo kuna vijana 9, watano wameweka nadhiri za daima, wanne nadhiri za muda.
Ndio.
Sasa nitaomba jitambulishe alafu tuambie walau mawili matatu juu ya tukio hii ya leo.
Sasa nikusaishe kwanza. Kinyume chake ulicho idadi hiyo umetaja kinyume chake.
Kinyume chake.
Kwa hiyo ni watano za muda.
Watano wa nadhiri za muda.
Ila wanne ni nadhiri za daima au za milele.
Ndiyo. Aha. Okay, sawa. Jitambulishe halafu tuambie, tushirikishe furaha yako.
Kumbe nijitambulishe. Mimi naitwa Father Amani Nyoni,
Ndiyo.
haya mwena, naona kama dakika zenu zimeishaisha.
OSB, ni mtawa wa Abasia Ndanda.
Ndiyo.
Ya. Sasa hapo kwa leo ni kweli kwamba ni sikukuu ya Mtakatifu Benedikto.
Ndiyo.
Kwetu sisi wa Benediktino ni sikukuu kubwa sana.
Ndiyo.
Na huyu ndio mwanzilishi wa shirika letu la Benediktini, ile karne ya 5 ya 6 huko.
Ndiyo.
Ya. Lakini hata hivyo amezaa watoto wengi sana. Labda nikianza, yeye alikuwa na nyumba kama 12 tu.
Ndiyo.
Na kila nyumba ilikuwa na watu kama 12 12.
Ndiyo.
Lakini katika nyumba hizi 12 zilizaa watoto wake. Kwa hiyo matokeo yake kukawa na kitu kama tunavyosema congregations, yani mashirika
Ndiyo.
Mwena,
12 ambayo yeye yalikuwa contemplative, yalikuwa watawa wa ndani hasa hasa.
nawashukuru kwa hiyo ngoma nzuri. Naomba tuwapigie makofi, naomba tuwapigie makofi. Naona tunatazama tu kama hatuoni vile.
Lakini ilipofika Fika karne ya 19 1800 na kidogo,
Watu wanafanya mambo hapo. Kuna hala nyingi sana.
Ndio.
Watu wanafikiri kuna ngoma tu pale, kuna vitu vinagongwa gongwa pale.
kuna kijana mmoja kutoka monasteri moja Beuron huko Ujerumani.
Ndio.
Yeye alikuwa bado mseminari tu, alikuwa aliziki na maisha ya ndani ya
Si ni aina gani ile ya ngoma inapigwa mkononi mkononi?
Ndio.
kuwa contemplative ndani.
Haya, asante asante mwena.
Ndio, ndio.
Yeye akataka mambo ya kimisionari na sasa alikuwa anataka kwenda India, sasa ndoto yake.
Na niwashukuru, muda wenu umeisha. Studio wanataka kuingiza ratiba nyingine.
Kwa hiyo yeye akaamua kuanzisha shirika jingine la Benediktini ambalo la kimisionari tofauti na la kusali tu ndani.
Asanteni sana. Hii ngoma inaitwa nini sasa? Hii kaka mmoja njoo tuambie, maana mimi napata maswali sina majibu.
Nataka kimisionari watoke waende.
Hey. Halo, ngoma gani hiyo?
Watoke nje. Kwa hiyo hii shirika hili alilolianzisha Andreas Amrhein, hii karne ya 19 1800 na kidogo, ili ndio lilikuwa la kimisionari pekee.
Litete. Inaitwa nini? Inaitwa kisiasa. Haya, njoo hapa, njoo kwa mimi, usiende kule.
Ndio.
Hey.
Congregations zingine zote 12 zote ni contemplatives, yani mashirika yanakaa ndani.
Njoo hapa. Njoo kwa mimi.
Ndio.
Lakini ya 13 wamonko wa ndani.
Wamonaki, wamonko.
Hata sisi ni wamonko, isipokuwa
Ndio.
Asante sana studio.
wamonko wa misionari.
Aha, wamonko ndio.
Kwa hiyo ni tofauti kidogo. Na hii wa
Ndio.
Hii ngoma inaitwa Singeli
misionari tumetawanyika sasa katika dunia nzima.
Ndio.
Tuna monasteri kubwa zenye mabati kama 25.
na ngoma ambayo imetoka zamani sana, hata si mule leo
Ndio.
Kwa hiyo imeenea, ni mkondo wa 13 au congregation ya 13.
kufika wala sio isipokuwa leo ni ghafla, haina vinaume na tumekuja watu kidogo wachache, mtusamehe kwa hilo.
Kwa hiyo zipo Ujerumani, zipo Austria na zipo Swiss.
Asanteni sana. Asante sana, umesikia Kisingeli kama unajua Singeli walikuwa unajua wana unaona?
Yaani nikitaja tu chache, kwa mfano Messel St. Ottilia, Jakobsberg, Königsmünster kule, vitu kama hivyo kule Ujerumani.
Nimemwona Amuhali aliingia pale, nikajua yeye ndo alianza kucheza Singeli, lakini vijana walikuwa wanasogea kidogo kidogo hivi, lakini basi Singeli ya leo hiyo.
Lakini vile vile Amerika tuna monasteri kama mbili tatu, Skylar na Newton kule tunazo. Lakini ukienda hata India kuna Kumire, lakini ukienda mpaka huko Korea tuna monasteri, na Tanzania ama Afrika ni zaidi.
Sasa inatosha, tulieni kwanza huko. Haya, inatosha.
Ndio.
Afrika hii tuliingilia hapa Dar es Salaam, tuliingia hapa Tanzania, na hii monasteri yetu ya kwanza.
Asante sana. Sasa niliwaambia sasa hivi ni zamu ya Baba Abate kuhitimisha, lakini kabla
Kwa hiyo waliingilia hapa.
Mwaka gani uliingia hapa?
yake niwape mwongozo wa kupata chakula. Najua sasa njaa kidogo inauma, hata mimi naisikia.
Sikumbuki sawa sawa 1800 nafikiri 73 kitu cha namna, sikumbuki
Ndio. Ndio,
Sasa utaratibu wa
sawa sawa.
ndio, ndio.
kupata chakula, tuna kumbi katika eneo moja.
Ya. Kwa hiyo tulianza pale Dar es Salaam, na unavyoona sisi ndio tuliojenga St.
Tuna ukumbi wa Abasia, ukumbi wetu wa Abasia,
Joseph Dar es Salaam, lile cathedral ni sisi tuliojenga,
I see.
ukumbi wa Abasia kule ndani.
na sisi tuliofia kule Pugu unakoona kule.
Ndio.
Ataenda Baba Abate, ndugu wote waliofunga nadhiri
Lakini Kurasini yote ilikuwa ni shamba letu la mifugo,
Ndio.
leo,
Ndio.
lakini kutokana na vita vya Bushiri na nini watu wengi walifariki.
watawa wote wa Abasia ambao hawahudumii wageni, lakini pia mapadre na waseminari wakubwa.
Basi tulipokuja tena wakasema waende kusini. Kwa hiyo akafika
Ndio.
Nirudie,
Lindi Kipili.
Ndio.
Vile vile tukaambiwa Lindi Kipili ni karibu kwa sababu ni Waarabu wanaweza katuteka pale.
ukumbi wa Abasia kule ndani anaenda Baba Abate, ndugu waliofunga nadhiri leo,
Ndio.
Kwa hiyo waliingia ndani wakaenda Lukuledi.
wanajumuiya wote wa Abasia, mapadre na
Ndio.
Hii naweza nikakumbuka sasa
waseminari wakubwa.
Sawa kabisa.
1990, 1895
Karibuni kule,
Ndio.
tulifika Lukuledi.
milango ya kupita mnaifahamu, kwa hiyo sina sababu ya kuelekeza.
Lakini wakaona eneo la Lukuledi sio mbali kutoka hapa, ni eneo ndogo.
Ukumbi kubwa ambao una ukumbi na ukumbi huo ukumbi wa
Kwa hiyo wakaamua kuja eneo la Ndanda, lakini walikuwa Mititimu hapo chini.
Ndio.
Shimoni.
Lakini Ndanda hapo tukafika 1906.
Tutakapotoka tutapita barabara ya lami kama tunaenda
Ndio, ndio. Ndio.
1906 ndio tukaanza kujenga hapa.
Nyundo
Kwa hiyo hii
Sawa sawa.
utakuta ukumbi.
ilikuwa kwanza inaitwa Lindi Nullius,
Sasa utakapofika pale
Ndio.
lakini baadaye ikaenea mpaka Songea
kuna milule na kuna ukumbi. Ukumbi
Ndio.
mpaka Peramiho.
wa Shimoni wenyewe pale ndani wataenda masista na viongozi wote waliokuja hapa wanaoshirika chama, na ukijiona hapo wewe mtu mkubwa, wewe nenda huko mwenyewe ukijielewa kwamba wewe ni mkubwa mahali fulani, wewe uende huko.
Kwa hiyo utakuta kuna abasia nyingine ya pili Peramiho, na ya tatu iko kule na ya nne iko kule Mvimba kule monasteri ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo katika Tanzania abasia kubwa ziko nne zenye mabate. Lakini katika Afrika nyingine ipo Inkamana South Africa.
Na
Ndio.
And kuna zingine ndogo ndogo, nyumba ndogo ndogo, kwa mfano zipo Kenya na Nyuki,
tunawakaribisha pia wageni wetu. Naona kuna mgeni pale, wageni wetu nao wataenda hapo, wageni wale wa kutoka nje, sio wageni wa ndani, wale wa kutoka
Tororo Uganda,
Ndio.
nje.
lakini vile vile kule nimesahau majina hayaji sawa sawa,
Ukiona wewe unatoka nje, sio nje ya Ndanda, Ulaya.
Sawa sawa.
lakini walau Nairobi tuna nyumba ndogo ndogo, lakini
Maana usije ukafikiri nje umetoka Mpola unajiita
Ndio.
wanabate vile vile nao sasa hivi
kutoka nje.
Aha.
abate.
Majuu wale ndio wanaenda kule ndani.
Lakini na Uganda bado hawana abate, bado ni private.
Sasa pale nje kuna milule
Ndio.
Kwa hiyo basi ndio misionari wetu tulivyo.
mingi inajula milule A, B, C, lakini kuna watu wanaelekeza hapa.
Katika umisionari wenu nasikia sana swala la nadhiri.
Utakapoingia tu kwenye ule ukumbi, ukitazama mbele
Ndio.
Ina maana wote hao unaoongelea waliweka nadhiri.
kabisa mwishoni, kumepambwa kwa namna ya pekee na kuna viti vyeupe kule.
Ndio. Kuwa mtawa maana yake ulioweka nadhiri.
Weka nadhiri.
Wanaenda wazazi na
Ndio.
Na mtu akisema kwa kifupi kabisa nadhiri ni nini?
jamaa wa waliofunga nadhiri leo,
Ni kiapo.
Kiapo.
Ni kiapo cha kumtumikia Mungu.
wamejiandaa kwa namna ya pekee, yani wakae watu wa
Ndio.
Ndio.
heshima waliotoka mbali, lakini
Wanasema kuna nadhiri
Ndio,
ndani ya nchi, sio wale
tatu, sijui.
kuna nadhiri tatu, lakini sisi hatusemi hivyo.
wa nje. Humu wale wanajua wametoka, sio wamepanda basi, sio umetoka kwa miguu
Ila ngoja nikutajie kwanza hizo wanazosema watu wengine kwanza.
Ndio wao wanasema wengine.
unataka kwenda kule, wewe usiende.
Kwanza tuna nadhiri ya ufukara, tuna
Ndio.
Wanaenda waliotoka huko.
nadhiri ya utii na tuna nadhiri ya useja.
Sasa wanatoka watu wao wenyewe wanajijua, ndugu hawa
Ndio.
Hizi ni za kawaida kama evangelical,
ndio wanawapeleka pale, ila wenyewe wanaenda kwanza kula na sisi kule,
Ndio.
lakini sisi hatutaji nadhiri mbili,
baadaye watakuja kuwasalimia na kupiga picha.
Ndio.
Baada ya zoezi la hapa hakuna picha, ni chakula kwanza.
hatutaji ya ufukara na hatutaji ya useja,
Ndugu, sawa? Tukitoka hapa
Ndio.
ila tunataji ya utii.
tunakwenda kula, alafu picha
Ndio.
Kwa nini hatutaji hizi mbili? Kwa sababu zipo zingine ambazo ndani yake ndio zipo hivi.
mimi ndio bodyguard na nitakuwa mtu wa mwisho hapa kutoka.
Kwa hiyo sisi
Aha.
Kwa hiyo ukumbi nimesema kule mbele kabisa wanaenda Wazazi wa ndugu
tunachofunga kwanza ni stability, yani stabilitas, yani udumifu.
Udumifu.
Ya pili ni utii,
waliofunga nadhiri ndefu. Kwa hiyo kule watawaelekeza
Ndio.
na ya tatu ni wokovu wa mwenendo, yani
nani akae meza hii na hii na kadhalika, wapo kule watu watawaelekeza.
Ndio.
conversio morum.
Lakini kuna midule mingine, kuna mdule watakaotumia wanakwaya.
Na conversio morum maana yake ndani yake uongofu wa mwenendo, ndio maana ndani yake kuna useja
Kuna watu wa kule wataeleza
Ndio.
na ufukara.
wanakwaya wanakaa wapi, kuna watakaa kaa watoto wa kipapa, lakini kuna mdule tutakaokaa
Lakini hata leo pale kusikia kwamba mtu mimi nafunga nadhiri ya ufukara au ya
Ndio, ndio.
sisi wote sisi ambao
hukusikia, ila
Ndio.
tumealikwa hapa, pamoja na hawa waliokuja
wanafunga nadhiri ya utii,
Ndio.
kutoka Mwena Makingeri mlioona mwishoni ya
ya udumifu na uongofu,
Na
mjongeo,
yani
uongofu.
na wenyewe wanaruhusiwa kwenda huko huko, hakuna wa kubaki.
conversio morum. Kwa hiyo hiyo ndio
Wageni
Na ndo
tunazofunga sisi,
wote
ndani yake kunakuwa na
ila ndani yake ya uongofu wa mwenendo ndio kuna utii na ufukara, ila
walialikwa, wale walioalikwa wote wanaenda kule, mnaingia pale, mtapata maelekezo sehemu
Aha.
hatutamki.
ya kukaa.
Hamtamki.
Ndio,
Sawa jamani, mmenielewa?
Sasa unaposema nadhiri ya useja,
Kama wewe una mashaka hujaelewa
ndio,
maana yake hamuowi.
maelezo yangu, nitabaki hapa kutoa maelekezo kwa dakika 2, alafu na mimi nitaunga tena.
ndio.
Na
Na ndio ukitaka kuwa mtawa ni kutokuoa.
Baba Baki, sasa ni yako,
ni kutokuoa. Unakuwa mwenyewe tu.
Yani utawa ni kutokuoa.
utuambie na baadaye ufunge moja kwa moja.
Sawa kabisa.
Ingawaje kwamba wengine wataniambia mbona kuna watu wengine wameoa lakini wanaitwa watawa, wale ni utawa watatu.
Nipenda Brother Sixtus, asante kwa kuongoza tafrija
Aha, okay.
Yani wanaitwa maoblati.
hii kwa mwendo mzuri.
Ndio.
Yani unaweza kwa mfano sisi wa Benediktini tuna oblats, hata Wakapuchini nafikiri wana oblats.
Nichukue nafasi kwanza kweli kuambia neno sio la
Yani utawa watatu.
Utawa
Wao
mwisho, lakini bado
watatu.
wanaruhusiwa kuoa lakini vile
Ndio.
kuwakumbusha vijana hao kwamba
vile wanaruhusiwa.
Na nadhiri hii ya ufukara ina maana unakuwa unavaa ovyo ovyo,
Ndio.
mmechukuliwa kutoka kwa watu kwa ajili ya watu, sio
unakula ovyo ovyo, unalala pabaya au inakuwaje?
Hapana, hapana, hapana.
kwamba mnachukuliwa kutoka majumbani mwenu alafu mnafichwa
Ninapolala mimi ni pazuri, ni pazuri,
Ni pazuri.
mahali mnakuwa watu
Ndio.
pana usingizi mtamu.
wa pekee. Hapana, mnachukuliwa kutoka nyumbani, mnapewa malezi,
Nikisema hivi ikiwa na maana kweli kujinyima malimwengu ya ulimwengu.
Ndio.
Yaani mali, unajua
elimu, mnawezeshwa ili baadaye muweze kurudi kuhudumia watu.
kuna watu wanasema kuna maadui watatu, sio kama
Ndio maana shirika letu la kimisionari, from the
Ndio.
nitakumbuka, sijui.
people for the people.
Wanasema kuna maadui watatu wa roho.
Kwa hiyo shauri hili
Ndio.
Moja wapo ni mali.
ndio namaliza siku hii na ninyi hapa
Mali.
Mali inaweza kukuokoa, lakini ni rahisi sana kukuangamiza,
ukumbini kwa mtindo huo.
Ndio.
kukupotosha.
Remember, you are from the people for the people.
Lakini ya pili wanasema mambo ya ndoa.
Na
Ndio.
Yaani mambo ya wanasema sasa nikisema wanawake hata wanaume ni vile,
mkitambua hilo, sioni kama kuna shida, kwa sababu kama
Ndio.
lakini mambo ya niseme nini?
tulivyosisitiza kwenye shauri lote la upamoja, hakuna kitu ambacho kitawashinda.
Mambo ya mapenzi. Watu wamekuambia wanasema
Kwa hiyo tunataka kuasa kwa hilo, na mkishikamana na jumuiya yenu vizuri na
sijui nini, niseme mapenzi au niseme sex. Wenyewe ndio wenyewe wanasema sex.
Ndio.
marafiki zenu wanaowapenda na kuwatakia mema,
Kwa hiyo adui wa kwanza ni money, ya pili ni sex,
Ndio.
siaone kwamba
Ndio.
lakini ya tatu ni power, madaraka,
safari hii itakuwa ngumu.
Madaraka.
kutamani madaraka.
Sisi tuko pia kwa ajili ya kusaidia.
Kwa hiyo vitu vitatu vinaleta shida sana.
Ndio.
Mtu unashindwa kwa sasa kushinda madaraka inataka ufunge unyenyekevu, ndio ile utii.
Baada ya kusema neno hilo, niseme neno la asante
Ndio.
Lakini kwa ajili ya kushinda mambo ya sex, mambo ya ngono, maana wanakuambia ufunge nadhiri ya useja.
kwa wote. Zoezi kama hili, siku kama hii, inawezekana tu kama watu wengi kweli wanashirikiana.
Na ile nyingine nini tena nyingine nimesema?
Kuna mikono mingi, mingine inaonekana, mingine
Na umesema
Nimesema utii,
haionekani,
utii
nimesema ufukara, ya ufukara.
na hata tukijifanya kutaja
ya
Ya ufukara ndio kuacha mali.
majina tutachenga tu.
ndio.
Useja ni kuacha kuoa.
Sawa.
Alafu nyingine kuhusu mamlaka ni utii.
Nataka kusema kwamba kazi hii, zoezi hili,
Ndio, ni utii, kwa sababu inaweza
Ukifunga utii basi
shughuli hii imewezeshwa na watu wengi,
kajenga kiburi huko ukapotea kabisa.
Kwa hiyo ndio maana wameweka hizi nadhiri hizi tatu kwa ajili ya kukomesha maadui hao matatu wa kiroho.
na katika umoja wenu na mshikamano wenu, popote ulipokuwa, kama ulienda
Ni kitu chema kabisa.
Sawa kabisa.
sokoni, kama ulipamba, kama uliandaa liturujia, kama ulipika, kama ulipokea mgeni, popote ulipochangia,
Ni kitu kizuri kabisa, na nafikiri kati ya vijana ambao wataona video hii au wazazi wanaweza kuvutiwa, labda watoto wao, vijana wao waweze kujiunga na shirika
Ndio.
tunataka kutambua mchango wako, na tunasema kwamba mchango wako ni wa maana, na bila wewe kitu fulani
hili, na kuzingatia leo kuna vijana wameweka nadhiri, kumbe yanawezekana ya mambo. Sasa wakitaka kujiunga na shirika lenu wafanyeje?
Yaani haya mambo ni rahisi sana.
kisingeenda vizuri. Kwa hiyo niseme asanteni sana ndugu zetu, masista, wanaparokia, wageni wetu
Mimi mwenyewe nimefanya kazi maisha yangu yote karibu na vijana kwa muda wa miaka 22, 23 sasa naendelea.
Ndio.
Ni kama baba wa roho chaplain.
wote kabisa ambao walishiriki kwa hali moja, kwa hali hii au ile
Kwa hiyo nawavutia vijana kila nakoenda. Na nina
Ndio.
katika kufanikisha tukio hili la leo.
vijana wengi sana ambao wengine hata katika vyuo wanasema hata sisi wa vyuo tunaweza tukaenda.
Ndio.
Sasa hapa nilipo hapa tena ningeweza tu kutafuta hata mmoja wawili
Basi ninajua kwamba tuna njaa na njaa yenyewe
Ndio.
uone ni vijana wangu hapo, sijui
ninaongoza mimi kuwa nayo.
Ndio.
yupo nani tena
Ndio.
Kwa hiyo
hapo.
Ndio.
Hapa sioni mmoja wapo, lakini
tusiendelee kuongea maneno mengi,
Sawa sawa.
wapo hapa.
nimalize tu kwa
Ndio.
Ninao wamenifuata hapa na wamefunga nadhiri na wengine wameshaenda shule kusoma.
kuwatakia safari njema wale ambao watasafiri siku hii ya leo, lakini labda kesho au kesho kutwa.
Kwa hiyo inawezekana hata kama wewe ukiwa
Inawezekana.
Mwenyezi Mungu asafiri
Ndio.
chuo, hata ukiwa sekondari, hata ukiwa primary.
pamoja na ninyi, hasa ninyi mnaotoka
Ndio.
Lakini
mbali, mkae salama.
Unaweza.
masharti yetu ni kwamba kwa mfano sisi tunachukua kuanzia form 4.
Mama Maria wasaidie kwa sala
Ndio.
Form 4 na tunakuendeleza.
zake, na Mwenyezi Mungu
Aha.
Lakini ufaulu vizuri vile vile ili uweze
atuwezeshe kuonana tena sehemu nyingine,
Uweze
kuendelezeka.
kama sio hapa, huko mnakokaa au popote tutakapoonana,
kuendeleza hii. Sasa unaweza ukataja labda mawasiliano ili walau hata kupata taarifa hizi kwa
Aha.
basi tuweze kusalimiana tena.
urahisi. Inawezekana ni mzazi au ni kijana mwenyewe anataka
Asanteni kwa yote.
Okay.
kujiunga.
Mi kwanza nikasema
Naomba basi tusimame tubariki chakula.
Ndio.
naona huku anasema kuhusu sala, lakini nitazungumza taratibu taratibu kidogo
Okay, sawa.
Tusimame tubariki chakula.
kwamba kwanza ukitaka shirika letu box namba ni 25 Ndanda,
Kabla sijabariki chakula niseme mwaka
25
andika tu
Wajukuu zangu wote na vitukuu, mchange hela, mnunue vinywaji, mtafute DJ mcheze disco.
Kuandika andika tu barua labda na kuendelea, lakini wanaweza kaandika tu chochote kile, mkurugenzi wa mito Abasia Ndanda, hata bila hiyo box, hata ukisahau
Ndio alisema, alielekeza mcheze
Ndio.
itafika tu,
Itafika.
disco, wajukuu wangu wote wacheze disco.
itafika. Na wataitwa kwanza sakarani kwa ajili ya malezi mafupi
Na ndivyo tulivyofanya. Bibi alivyofariki
Ndio.
come and see,
Ndio.
tulicheza disco, hatukulia.
afu baadaye wataletwa hapa kwetu, wataletwa hapa kwetu.
Kwa nini nasema hivyo?
Sawa kabisa.
Ni kwa sababu
Yeah. Ila tu
Labda namba ya simu, labda
ingawaje
mambo mawili
mwingine akitaka.
tunasherekea, tuna msiba, na kama ndugu
labda tu kwa haraka haraka akitaka kuniuliza labda mimi sikujiandaa ya
Ndio.
alivyotaja huko na huko, sisi hatukuongelea sana kwa makusudi.
mkurugenzi, labda namba yangu ya simu anaweza katumia 06 53
Ndio. Ndio.
Baba Abate mstaafu Sidi
27
Ndio.
alituacha juzi, na pamoja na huzuni
75 na 09.
Ndio.
iliyopo, ni safari iliyokamilika kwa
Hii ni ya namba ya Tigo. Ya,
Ndio.
mzee yule.
labda wakitaka kwenye
Miaka
Ndio.
WhatsApp labda ni
Ndio.
92 ni miaka
07 86
Ndio.
iliyomalizika, ni kazi aliyoitimiza,
82
Ndio.
alimaliza umisionari wake.
87
Ndio.
Kwa hiyo pamoja na
48.
Ndio.
kuhuzunika kwamba tutamkosa,
Hii ina WhatsApp.
Baba, mimi nakushukuru sana, na hakika
hakika tunafurahi kwamba
Ya, ila tu
ambaye atataka kujua zaidi
Mwenyezi Mungu alitupa zawadi kama ile,
waangalie kwanza, natakiwa awe na afya
awe
na
njema, awe na
ndio.
kwamba hata
akili ya kutosha na
Ndio.
amemchukua bila yeye kuhangaika kupita kiasi.
awe na tabia njema.
Asiwe
Haya mambo matatu.
Angepata hospitali ya hali ilikuwa mbaya kivile, na siku hiyo aliweza
ameolewa wala kuoa. Asiwe ameoa.
Watu wengi wanasema nikifanya mapenzi sasa pengine ni kikwazo.
kulala na kuunganika na Yesu Mwokozi wake.
Ni kweli kwamba ni hivyo, lakini kama una nia
Kwa hiyo kwetu ni anakuja lakini pia kwetu, kwa
Wito.
kumtumikia Mungu, karibu.
sababu tunaona kwamba yeye alikuwa na sisi muda
Karibu,
Utapata
wote,
nasema hivyo, karibu.
maelekezo zaidi.
na kama kazi
Baba, nakushukuru sana.
Halo, asante.
aliyoijia pia alimaliza.
Asante sana.
Kwa hiyo pamoja na huzuni ya kumisi.
Nakushukuru bwana kwa kuniona.
Asante sana.
Asante, asante DJ, asante sana. Sasa tunawaamsha wazazi wa wakubwa hawa. Nafikiri hawa wamekuja na kondoo na ng'ombe, maana unajua hawa jamaa ndo basi. Basi wamekuja sasa. Kuna ambavyo mnaweza kuvileta hapa, vingine mtapeleka kwa administrator. DJ.
Haleluya.
Masista wanaohusika na huduma ya chakula waanze mwelekeo kule, wale kamati ya chakula tunakaribia karibia huko.
Oh, kushindana mwanadamu mwenye kinywa.
Wale wahudumiaji wa chakula waende kwenye kumbi,
Hauwezi kushindana, oh, kushindana na mwanadamu mwenye kinywa.
tuko mbioni mbioni, sio huko.
Kama maneno yangekuwa yanaweza kutoboa mwili huu, mbona sasa ningekuwa na vidonda mwili mzima? Vita ya maneno, kuna watu ni majemedari. Ukisema mshindane, mbona mikono tainua? Kupigwa vita ni kawaida, isikusumbue. Wewe ni mti wenye matunda, zoea mawe. Lia kidogo, nyamaza ili uchungu uishe. Ukiendelea unawapa kichwa hao. Vaa silaha za imani, rejea vitani, wakikuona waseme umeshakuwa sugu. Oh, acha waongee, acha waseme seme, ila yuko Mungu wa kuwaziba midomo. Hauwezi kushindana
Naomba ile ngoma hiyo karibu, ile ngoma.
mwenye kinywa.
Ile ngoma ya nini ikae karibu ya Mwena. Ile ngoma ya utamaduni ikae karibu.
Kwanza kabisa tungependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka zake ambazo zimetuwezesha kusimama hapa leo. Bila msaada wake na mwongozi wake tusingeweza kufikia mafanikio haya. Tunamshukuru kwa upendo wake usio na kikomo na kwa kutupa nguvu ya kuendelea mbele. Leo ni siku muhimu sana kwetu na tungependa kuwashukuru kwa namna ya pekee Abate Christian Temu OSB na wamonaki wa Abasia ya Ndanda kwa utayari wao wa kutupokea na kuwa sehemu ya jumuiya hii. Tunaahidi kwa msaada wa Mungu kuilinda na kuienzi jumuiya yetu hii pendwa. Mnamo usiku wa tarehe 8 mwezi huu majira ya saa 5:27, mpendwa wetu, babu yetu, mwalimu wetu, profesa wetu na mlezi wetu Baba Abate mstaafu Sigifrid OSB alilala katika Bwana wetu mfufuka.
Ni mwezi huu wa Julai tarehe 8 mwaka 2023.
Tunatambua mchango wake kama nguzo muhimu katika utawa wetu wa Abasia ya Ndanda. Kama ilivyo katika desturi ya kijeshi, hatuna la zaidi la kufanya zaidi ya kuenzi maisha yake na mchango wake katika jumuiya yetu. Sisi wanadhiri leo tunatambua hilo, na kama wanajeshi jasiri tunaendeleza vita katika dunia hii kama mwalimu wetu na jemedari wetu Baba Abate mstaafu alivyotufundisha. Tunapita mbele yake tukipiga saluti ya heshima. Pamoja tunamwombea ili yeye aliyemshirikisha utukufu na mateso kwa njia ya ubatizo, nadhiri za kitawa, upadri na umisionari, ampokee katika makao ya milele, tukiwa na imani na matumaini ya kuungana naye katika utukufu wa mbinguni. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Tungependa pia kuwashukuru wazazi wetu, familia zetu na marafiki zetu wa karibu. Asante kwa upendo, msaada na kujali mlivyotuonyesha katika kila hatua ya safari yetu. Ninyi mmetupa nguvu ya kushinda changamoto na kufikia malengo yetu. Sisi tunadiriki kusema ya kwamba ni watu wenye bahati sana hapa duniani kujaliwa kukutana nanyi. Tunasema asante sana. Tungependa kuwashukuru pia walimu wetu na walezi wetu. Asanteni kwa maarifa yenu, kujitolea kwenu kwa ajili ya siku hii na maisha haya. Mmeweza katika maisha yetu kutuandaa kwa ajili ya changamoto za maisha. Na hapa tunasema shukrani zetu za dhati zimwendee Baba Silvanus Case OSB, mkufunzi wa mafungo ya maandalizi ya nadhiri hizi. Tunasema asante Baba. Hatimaye tunapenda kuwashukuru nyote mliohudhuria leo. Asante kwa kuwa sehemu ya siku hii ya kipekee. Uwepo wenu unatupa nguvu na kudhihirisha maana ya mambo haya ya leo. Kwa hakika shukrani zetu hazitoshi kuonyesha jinsi tunavyothamini mchango wa kila mmoja wenu. Tunaamini kwa maombezi ya Baba yetu Benedikto Mtakatifu, ambaye leo tunaadhimisha sikukuu yake, tujazwe neema na baraka tele za Mwenyezi Mungu. Amina. Asanteni sana na Mungu awabariki nyote. Sikukuu ya Mtakatifu Baba Benedikto, Ndanda, Julai tarehe 11 mwaka 2023.
Asante sana. Umeona hii sasa nilikuwa ni nini sasa? Mambo imeandaliwa hiyo imekaa vizuri. Hawa ndugu walijipanga kwamba leo kuna hotuba. Wameweka dozi nyingi mpaka habari za marehemu. Mimi nimeshtuka kweli. Asanteni, tunashukuru. Sasa nilisema wale mwena mkizubazubaa mimi na gaidi. Wako wapi?
Mito kwa namna hiyo.
Wote tunaenda kule.
Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Tafadhali wote tunaenda kule, huduma zote ziko kule.
Asante. Mimi naitwa Pasco Maziku wa Huduma Familia Nyumba ya wengine za Daima.
Twende huko. Albert.
Kwa nitaomba ujitambulishe alafu tuambie mawili matatu, tushirikishe furaha yako siku ya leo.
Asante, mimi naitwa Father Justus, ni padre wa Abasia Ndanda.
Ndio.
Kwa sasa niko Peramiho nafanya kazi kule.
Ndio. Ndio.
Nimekuja kwa vijana wangu hapa ambao nilikuwa nao hapa Ndanda, kweli nafurahi.
Ndio.
Nafurahi, lakini pia naomba wazazi wote pia kule waliko, walezi, kitokea jambo kama hili basi kijana wamruhusu na kuimarisha familia nyumbani kule.
Ndio.
Malezi anaanza akiwa mtoto kabisa, anafahamu mzazi mlezi kwamba mtoto wangu ana mwelekeo gani,
Haya jamani, twende wote huko.
Ndio.
mwelekeo utawa, mwelekeo upadre, mwelekeo wa ndoa. Ndio hayo anatakiwa kuwalea katika mtindo huo,
Na baba paroko, naomba twende huko
Ndio.
ili mwisho wa siku kama mtoto ana lengo fulani hivi, nia fulani, baadaye iweze kutimia.
kubakia huko ndani.
Mimi naombea sana kila la heri na nafurahi sana kwa kuona vijana wetu hawa wamefikia lengo lao. Naombea pia wazazi sehemu nyingine wote waweze kweli kutoa malezi bora kwa watoto ili mwisho wa siku tuweze kupata mito mitakatifu mema.
Ndio kabisa.
Asante sana, nakushukuru.
Baba, mimi nakushukuru sana, nikutakia utume mwema na sherehe njema.
Sawa sawa. Asante. Asante.
Asante sana.
Baba Bate, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo, jumuiya yote nzima iliyoko hapa. Kristo jana. Basi kama nisikia awali, mwakilishi aliyeandaliwa, lakini kwa bahati mbaya nimeambiwa tunyanyuka. Basi lakini tutasema kitu. Tutasema kitu. Basi kwa niaba ya wazazi wenzangu, mimi kama baba nitasema kama baba na mama atasema kama mama, kwa sababu watoto hawa wametoka kwa wawili, na isingekuwa vizuri mtu mmoja kutoa mawazo yake binafsi, kwa sababu hiyo taita mfumo dume, chauvinism. Isingependa kuwa hivyo. Basi Baba Bate, la kwanza kabisa ni shukrani kwako kuwapokea vijana wetu. Vijana hawa naamini kabisa kwa muda mrefu wametamani kuifikia siku ya leo, na leo wamefikia. Wala walioweka nadhiri zao za muda wa mwaka mmoja na walioweka nadhiri za daima ambayo ilisubiri kwa miaka 6 na moja miaka 7. Hongereni sana, hongereni sana vijana. Pili, napenda kuishukuru jumuiya nzima ya Abasia ya Hanga kwa kubali kuwaingiza katika jumuiya yenu ili kuweza kuwa nanyi katika sala na kumsifu Mungu. Nawashukuru sana. Ndanda. Asante sana basi. Asante sana. Nimeambia ni Ndanda sio Hanga. Hanga nilipita kule zamani. Ni sawa. Asante sana. Ela tatu ni maneno machache kuhusu vijana wetu. Nikianza na wadogo kabisa, niwape tena hongera kwa hatua mliofikia. Mtakumbuka mmeaswa mengi sana na Baba Bate pale Kasai, na mengi pia mlisha aswa tangu huko nyuma kwa muda mrefu mliokuwa hapa, lakini leo pia mmeambiwa mengi na mkapewa katiba. Manake kwa kupewa katiba, manake unatakiwa uisome, uelewe na uzingatie yaliyopo ndani. Kinyume cha hapo basi sijui itakuwaje, lakini uisome katiba, uielewe na uizingatie na utekeleze kama ilivyo kwenye katiba. Maisha haya ni maisha ya sala. Maisha mlioanza au mnayotaka kutarajia kuifika ni maisha ya sala. Mtakiwa mumtegemee Mungu sana katika maisha yenu yote ya kudumu katika nyumba ya Abasia ya Ndanda, la sivyo itakuwa kinyume chake. Pia niwaambie vijana wangu walioomba na kupatiwa na kubaliwa nadhiri za daima, jumuiya hii imewakubali, imewaingiza katika jumuiya yake. Mmepewa breviari. Breviari ni chuo cha sala, maana yake usali kila itwapo leo alfajiri saa 11:30, kama mka saa 11:30 mchana kuna ile wanaita tena vesperi na completo. Kusali, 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 wakati wote ni kusali. Kama mnanisikia? Mambo mengine yale ni ya ziada, kwenda kulima kule, kwenda kuangalia sijui hospitali ya wapi, Ni kazi za ziada nyingine hizo, lakini kazi kubwa ni sala. Sala ndio nguzo yenu wakati wote, na tumekubali sisi wazazi kuwatoa ninyi nyote kwamba ni wa Abasia ya Ndanda. Kumbe basi kanisani mliambiwa anayetembea na kuangalia nyuma huyu anifai. Tunaomba isiwe hivyo. Mmeshakubali leo mstari ulionyooka ni mbele kwa mbele, nyuma nyuma mwiko. Asante sana, maana alisema wachache, naomba tumeambiwa tuende chap chap. Naomba nimkabidhi mama ongea machache kuhusu akina mama walau.
Tumsifu Yesu Kristo tena. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mimi sitakuwa na mengi. Baba, ninaendelea kukupongeza, kukushukuru na ninawashukuru wa vijana kwa kufikia lengo hili. Haijawahi kuwa rahisi, ni kwa njia ya sala, ni kwa njia ya kujitoa, na tunawasindikiza sana. Akina mama wenzangu huko mlipo, najua kwamba tuna wajibu mkubwa wa kuwasindikiza kwa sala na maombi yetu ili safari yao iweze kufika, waweze kufika pale walikolenga. Basi mimi siwezi kuahidi, baba kaongea mengi, naahidi tu sala zangu, maombi yangu, tutasali kwa ajili ya kuwapeleka, kuhakikishia nia yenu inafika. Baba, tuko pamoja na abasia yenu, tunasindikizana pamoja katika maombi haya ili kuhakikisha lengo letu na nia yetu inafikia, kushikana mikono, kupelekana mbinguni. Baada ya kusema hayo, basi tumsifu Yesu Kristo.
DJ. Naomba kwanza tuwafagilie wazazi hawa wamekuja hapa, hawajajitambulisha, lakini wenyewe kwanza mmejitambulisha? Bado hawajajitambulisha, wameanza tu kuongea ongea. Mimi mama, protokali inatakiwa kwanza wajitambulishe, wawakilishe, lakini angalau wametokea wapi jamani? Watu wanapenda suti kwanza ilivyopendeza, wanajua huyu mzazi wa enda shule huyu.
Asante sana baba. Kwa majina naitwa Rokus Gaspari Asenga, natokea Dar es Salaam. Kijana wangu zamani tulimuita Gaspari Roki Asenga, sasa hivi leo anaitwa Daniel Rokus Asenga, ni wa kwanza aliyekaa pale. Naomba usimame.
Baba, inatosha, usiendelee sana. Yule mwanasheria nafikiri na wewe ni mwanasheria au vipi?
Basi amerithi wanasheria kutoka kwangu.
Haya, makofi mengi sana kwa. Ndio maana umeongea ongea kisheria sheria hapo. Asante sana na mama naye si mwanasheria, labda naye amerithirisi. Hatuna hakika sana. Sasa jamani, nataka twende chap chap, tunaingia sasa kwenye ile zoezi la waupa. Kwa
Msifu Yesu Kristo. Naomba tushirikishe furaha yenu. Hongereni sana kabisa. Kwa Kichaga ukitaka kushangilia kabisa, umeishiwa na pumzi, unafanyaje?
asante sana wazazi, niliambiwa kuna mkungu wa ndizi ulikuja jana jioni, kuna mbuzi alikuja jana, sasa hawezi kumleta hapa. Sasa niwaambia yenyewe ndio hilo hilo. Hao ndio mwenao.
Si kwamba tutamsindikiza makaburini, tutamwombea hapa siku ya Ijumaa saa 4 na baadaye kumsindikiza makaburini. Basi tunawakaribisha wale ambao wataweza, kwa namna pekee majirani zetu na wale ambao wenye mapenzi mema wasali pamoja nasi siku ya Ijumaa hapa. Askofu wetu atakuwepo, Askofu Theodore Masasi ameshuhudia kwamba atafika, mkuu wa wilaya, lakini wengine wanaenda kuleta taarifa, wanaendelea kutuletea taarifa. Mkuu wa mkoa amealikwa na watu wengine mbalimbali. Tutaona nani anafika, lakini walau tunajua kwamba kutakuwa na ugeni mkubwa. Karibuni ili tuweze kumwombea sote. Raha ya milele umpe Bwana.
Apumzike kwa amani. Tutabariki chakula. Tuombe. Mungu Baba yetu, tunapoendelea kukushukuru kwa mapaji mbalimbali uliotujalia, kwa namna pekee zawadi au mapaji ya vijana wetu, tunaendelea kuita huruma yako juu yetu. Utumwagie huruma hiyo, tujalie neema hizo tunazozihitaji, ili neema hizo tuweze kuzitumia kwa ajili ya sifa na utukufu wako. Tunakuomba pia kwa namna pekee ubariki mapaji yale yaliyotayarishwa, tutakapoyatumia yatupatie nguvu ya kutumikia wewe na hasa wenzetu. Unaishi na kutawala milele na milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Makofi mengi sana kwa brass band yetu. Makofi mengi zaidi kwa mwanamama pale, anaona anafanya mambo makubwa. Mpigieni tena naye makofi huyo. Wewe mwanamama sogea hapa kwanza, fanya kidogo peke yako. Njoo hapa, njoo. Mwanamama wewe njoo. Hawaja wanamama wanaweza jamani. Dakika moja tunakupa kabla baba hajafungua. Fanya ile mambo yako kidogo. Jamani, naona hiyo kitu unaifanya kweli au ulikuwa unaigiza wanaume? Fanya tukusikie kama kweli sauti inatoka kwako au kuna wanaume pale kuna kubeba. Mimi naamini wanaume walikuwa wakubebi. Uko vizuri. Asante sana, makofi mengi sana. Jamani.
Asante sana ndugu. Kwa jina naitwa Padre Didas Kaoneka OSB, mtaa wa Basia ya Ndanda. Kwa leo tarehe 11 Julai, kila mwaka tunaadhimisha siku ya Mtakatifu Benedikto ambaye ni muasisi na mwanzilishi wa shirika letu. Tunapo mwenzi tarehe hii tumeitenga rasmi pia katika matukio yetu ya nyumba yetu na shirika letu kijumla, pale ambapo vijana wanajiingiza kwa maisha ya wakfu, kwa maana nadhiri za muda au za daima. Lakini pia inatokea kwamba kama hakuna nadhiri ya muda ya daima, weka siku hiyo iwe ya tukio, pengine upadirisho katika nyumba ambayo inaendeshwa na Baba Abate kama kiongozi. Hivyo siku hii kwetu ni muhimu sana, na tunaienzi siku hii kwa kufanya sikukuu ama mkusanyiko pamoja na ndugu walei, hapo ambapo tunaweza pia kuwapata na kuhamasisha miito mitakatifu. Ndio kama unavyoona tukio letu siku ya leo limependeza. Tumepata vijana wetu 9 wakiwepo wanadhiri ya daima na ya muda. Hivi kwetu ni shukrani na baraka kwa Mwenyezi Mungu, na katika ukanda wetu huu wa kusini kwetu ni fahari tukitambua kwamba hata wazee wetu wamepanda mbegu njema, na hii kwetu ni faraja. Tunaona shirika letu, tunaona mbele na tunaendelea. Hivi ni kushukuru
Sawa kabisa. Na kama mtazamaji atatamani kujua, ukisema nadhiri, nadhiri hasa ni nini? Ukitofautisha na wengine wanaweka viapo, wengine wanaweka ahadi.
sana. Kwetu nadhiri ina maana kwamba tunajitoa hasa kwa maisha ambayo ni ya milele, kwa maana tunafunga humo uthabiti wa kuishi ndani ya utawa, lakini pia tunaishi nadhiri ya ufukara na useja. Kwa mtazamaji ambaye pengine hataelewa hilo, hata kwa maisha ambayo ni ya ndoa na sakramenti, unaweza kujikomiti katika ndoa, katika sakramenti moja au padre au ndoa. Hivi kwa nadhiri ni maisha ambayo tunayaishi ya milele katika nadhiri hizo tatu.
Aha.
Unaposema ufukara, ina maana mnakuwa mnavaa nguo za ovyo ovyo au hamli vizuri?
Ufukara hatumaanishi kuvaa ovyo ovyo, tena tunavaa vizuri wenye afya njema, ila tunajikania pia na kile ambacho tunakipata tunawakumbuka na wengine. Tunapojitunza wenyewe kwa fadhila hiyo, tunatamani na wengine wajitunze hivyo, hasa katika jamii zinazotuzunguka. Hivyo tunachokitafuta sisi si kwa ajili yetu sisi tu, ila kwa ajili ya jamii na ulimwengu mzima. Kwa hiyo ufukara tunaoishi sisi si ule ufukara pengine wa kuvaa nguo zilizopasuka, kulala njaa.
Kulala njaa.
Tuwe na afya njema na jamii iwe na afya njema.
Moto ya shirika lenu nini?
Ni sala na kazi.
Sala na kazi. Mi nashukuru sana brother kwanza kwa maelezo hayo. Labda utumie nafasi hiyo kualika. Kuna vijana wengi wanaweza kuwa wanatamani kujiunga na shirika lenu au pengine wanajisikia wito lakini haelewi hata anzie wapi.
Kweli kuna vijana wengi huku na huko, na katika kazi zetu tunazofanya tunahudumia katika taasisi mbalimbali, na tukisema sala na kazi, shirika letu lina mabraza na mapadri wengi, basi wanaotuzunguka. Kuna taasisi mbalimbali humo tunapata vijana, kuna mashule mbalimbali ambapo tunawalea vijana wengine, baadaye akipata wito anaweza kujiunga na tunawalea pia kwa ajili ya taifa zima, ili tupate viongozi bora, tupate watu wanaweza kuishi maisha ya kumcha Mwenyezi Mungu.
Aha. Ndio. Kwa hiyo kumbe ni bahati huku anaweza akaishia kuwa bruda, lakini anaweza akapata fursa tena kama labda ana wito wa daraja takatifu la upadri akaendelea pia akashirika hilo hilo.
Katika shirika hilo hilo ndivyo inawezekana kwamba anaingia katika hatua hizo kama mimi nilivyo, nilianza katika hatua za chini, kawa braza ama bruda, na baadaye kawa na wito huo kadiri yani Mungu alivyoniongoza na mpaka nimekuwa padri siku ya leo.
Aha. Ndio. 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 Aha. Sasa una umri gani wa upadri?
Kwa sasa na miaka 9 ya upadri.
Hongera sana baba.
Asante sana.
Basi mi naona tumalizie tu, lakini walau kwa neno moja. Mtu kama akitamani sasa, labda anataka kupata mawasiliano au azidi kupata taarifa zaidi juu ya shirika hili la Wabenediktini, afanyeje?
Kwa shirika letu kwanza inapatikana ama katika mikoa hii ya Lindi na Mtwara. Sisi tuko eneo la Masasi, Ndanda, ambapo nje ya Ndanda kuna monasteri nyingine ama kuna vituo vyetu kama Dar es Salaam pale Kurasini, Mivinjeni, kule wapo ndugu zetu wanaoishi maeneo yale, lakini pia huko kaskazini zaidi, huko ukielekea Tanga, Lushoto, mkurugenzi wa miito yuko kule, na hapa pia wapo ambao wanahusika na taratibu hizo kwa mawasiliano.
Aha. Aha. Kwa hiyo unaweza kututajia labda namba za simu au mawasiliano, mtu kama yuko mbali, yuko Bukoba, Kigoma, wapi, afanyeje?
Kwa sasa hapa nilipo pengine inaweza kuwa ngumu kukupatia namba ya simu moja kwa moja, lakini popote pale utakapoweza kuwasiliana na wale ambao pengine ni wahusika, kwa mfano pale Dar es Salaam kama nilivyokwisha sema, kule Tanga, Lushoto, na pia ukiuliza tu wale wa Benediktini wa Ndanda mahali pote utawapata.
Ndio. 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 Kabisa. Kwa hiyo huko ndiko anaweza kupata taarifa zaidi, na kama anatamani kujiunga au ni mzazi anataka kijana wake labda amtafutie, basi anaweza kupata taarifa huko.
Anaweza kupata taarifa hizo moja kwa moja.
Baba, mimi nakushukuru sana. Kwa hiyo endelee na hongereni sana kwa kuwapata vijana hawa 9.
Asante sana baba. Basi ndio.
Wangapi ni wanadhiri za daima na ni wangapi za muda?
Aha, pale tuna nadhiri za daima wa 4, lakini pia tuna nadhiri za muda wa 5.
Ndio. Watano. Baba, hongereni sana, nikutakia utume mwema.
Sisi tunashukuru sana kwa ujio wenu, kwetu ni furaha kubwa, na siku ya leo imependeza.
Ndio. Ndio.
Asante sana kwa ujio wenu.
Asante sana. Asante.
Mbarikiwe.
Amen.
Asante sana. Unajua kidogo niingie, maana wanaona walikuwa wanafanya mambo ya Songea. Bwela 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 dada ungani wewe aya. Sasa.
Ndiyo. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina kaka.
Mimi naitwa Pasco Maziko, tuma familia nyumba aminifu. Nimefurahi kufika Ndanda na hasa katika abasia hii ya Ndanda, makao makuu kwa upande huu wa abasia ya Ndanda. Tunafanya utume wa familia, lakini tunajaribu kuhamasisha vijana wengi wajiunge kwenye miito mitakatifu kama hivi, utawa wa kiume au wa kike, lakini pia wale wa daraja takatifu la upadri, ili tuendelee kumtumikia Kristo kadiri ya kila mmoja wito alioitiwa. Karibu, naomba jitambulishe afu tushirikishe furaha yako ya siku hii ya Mtakatifu Benedikto.
Asante sana. Kwa majina naitwa Padre Deogratias Asenga kutoka katika abasia hii ya Ndanda na ni mlezi wa wanovisi. Kwa kweli kwa siku hii ya sherehe ya Mtakatifu Benedikto imekuwa ni siku ya furaha sana kwetu, kwani tumeweza kupokea vijana wanne wameweza kufunga nadhiri zao za maisha, wamejitoa kabisa kikamilifu katika maisha yao kwa nadhiri za kitawa katika shirika la Mtakatifu Benedikto katika abasia ya Ndanda. Lakini na vijana wengine watano wameweza kujitoa kwa ajili ya katika nadhiri zao za muda kwa mwaka mmoja, manake ni kama mwaka wa kuendelea kujitazamia. Hivyo tumeungana nao katika nafasi hiyo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile katika maisha yetu basi tunatamani kuendelea kuwa na vijana wengi zaidi, kwani kazi tulizo nazo ni nyingi na vijana tunawahitaji kwa wingi. Na sifa za vijana ni waliomaliza kidato cha 4, lakini wawe pia na ufundi fulani au cheti cha kozi fulani ambayo wameifanya, pengine nursing, pengine ufamasia, pengine udaktari na kitu kingine chochote ambacho kitatusaidia katika kuendeleza kazi za kijamii katika kulitumikia taifa la Mwenyezi Mungu. Lakini kuna wale wengine ambao wamemaliza kidato cha 6 na wamefaulu vizuri, au tunawapokea vile vile, ambao mara nyingi wanaoelekea kwenye daraja la upadre, lakini vile vile wanaweza kuishia katika maisha ya brother kwa kujifunza kitu kingine chochote. Lakini tunawapokea vile vile wale ambao wamemaliza elimu ya vyuo vikuu, na tunawakaribisha wote wa mtindo huu, lakini wawe ni wale wenye nia thabiti ya kujitoa kwa ajili ya maisha ya kitawa. Hivyo basi kwetu tunawakaribisha wote na ni furaha kubwa kwetu kuwa nao wote, na hivyo tunaendelea kuiombea miito mitakatifu katika kanisa ili basi taifa la Mwenyezi Mungu liweze kupata watenda kazi ambao wanafanya kazi thabiti na waliojitoa kweli kwa ajili ya utume huo. Hivyo basi nawashukuru kwa nafasi hii niliyopata ya kuweza kujitambulisha, lakini vile vile kuonyesha furaha ya siku hii ya leo.
Aha. Ndio.
Lakini vile vile nawakaribisha vijana katika abasia yetu ili tuendeleze kazi hiyo ya kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Baba yule ambaye amejisikia wito, yaani jinsi ambavyo ulivyoongea, naye ametamani kujiunga na shirika hili la watawa wa Benediktini, anaweza akafanyaje? Kuna contacts zozote, mawasiliano ambapo hata sasa hivi anaweza akapiga, pengine akapata taarifa zaidi akihitaji namna gani katika hizo zote, labda yuko form 6, labda amemaliza chuo au vyovyote jinsi ulivyoeleza, wale ambao wana fursa hiyo ya kujiunga na shirika lenu.
Basi nafasi, fursa ipo ya kuweza kujiunga, na kwa mawasiliano ni kwa mkurugenzi wa miito, lakini vile vile tunamsaidia mkurugenzi wa miito tunapopata vijana, basi tunaweza kuwaelekeza kwake. Lakini mimi binafsi naweza kutoa mawasiliano yangu kwa namba ya simu ambayo ni 0787 71 36 60. Narudia 0787 71 36 60. Kwa hiyo mtu akinitafuta basi naweza nikamuunganisha na mkurugenzi wa miito, kwani natambua sisi sote tunafanya kazi ile moja kwa ajili ya kuelekeza vijana katika kazi hiyo ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Na hata kama si kufika kwetu, basi tunaweza tukawaelekeza na sehemu nyingine ambazo tunaona wanastahili kufika.
Baba amesema wewe. Aha. Baba wewe kama mlezi na unajua kwamba vijana hawa wanatoka katika familia mbalimbali, kwa hiyo wazazi ambao wanawalea huko pamoja na walezi wengine walio katika majumbani, labda wape ujumbe hata kama ni mfupi ili waweze kuwaandaa vizuri vijana wao ambapo wanaweza wakashiriki vizuri miito mitakatifu kama huu.
Kwa kweli tunaweza kusema kipindi hiki miito ni tunaweza kusema ni changamoto kidogo, kwani pengine tulivyolelewa sisi ni tofauti na wakati huu. Lakini vile vile hata wale waliotulea ilikuwa ni tofauti na wao wenyewe wanavyoona sasa hivi. Lakini kinachotakiwa ni malezi bora kuanzia katika ngazi ya familia. Lakini vile vile na sisi kama viongozi wa kanisa basi kuendelea kushirikiana na familia hizo ili basi wale vijana waweze kupata mwongozo mzuri na waweze kupata njia ya kuendea, waweze kutambua miito yao na waweze kwa kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Baba, mimi nakushukuru sana, nikutakie jioni njema na hongereni sana kwa sherehe ya siku hii ya leo, na hongereni kwa kupata hao vijana 9, watano wameweka nadhiri za muda na hao wanne walioweka nadhiri za daima. Unaweza kututajia majina tu walau ya wale wanne walioweka nadhiri za daima? Kumbe yanawezekana haya mambo.
Ndio, wanne walioka nadhiri za daima, mmoja wao ni Brother Francisco Sangana, mwingine Brother Ignace Liamuya, Brother Daniel Asenga na Brother Cipriani Bura.
Nakushukuru sana, nikutakie utume mwema na hongereni sana kwa kweli.
Asante sana, nashukuru na karibuni na nawakaribisha wote katika Abasia ya Ndanda.
Asante sana.
Asante.